Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Marekani na Korea Kusini zaanza kufanya mazoezi ambayo hayajawahi kuonekana ya kijeshi kutokana na tishio la Korea Kaskazini. Mawaziri kutoka nchi 100 wanakutana Nairobi, Kenya kutafuta suluhu ya uchafuzi wa mazingira. Tutatazama jinsi mradi huu wa viazi vikuu uliopangwa kusaidia kiuchumi lakini unasuasua nchini Nigeria.
Katika michezo, Uganda Cranes waanza kampeni ya kutetea kombe la CECAFA kwa kujikwaa. Wametoka sare bila kufungana na Burundi mechi yao ya kwanza mashindano hayo baina ya mataifa ya Afrika Mashariki na Kati.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Marekani na Korea Kusini zimeanza kile kinachoarifiwa kuwa ni mazoezi makubwa kabisa ya pamoja ya kijeshi ya anga kuwahi kufanyika katika rasi ya Korea. Haraka Korea Kaskazini imelaani mazoezi hayo na kusema ni uchokozi ulio wazi kabisa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Huu ni uwezo mkubwa wa kijeshi. Ndege hizi ni la jeshi la Marekani, ni za kisasa kabisa, ziko hapa Korea Kusini. Huu ni mwanzo wa mazoezi ya kijeshi ya siku 4. Ndege 232 na wanajeshi wa Kimarekani 12,000. Kila mwaka kunafanyika zoezi hili hapa la pamoja, lakini mwaka huu hili ni zoezi la aina yake, ni kabambe kabisa. Maafisa hawaelezei lolote kuhusu taarifa kwamba ndege hizi zitafanya mashambulizi ya wakati mmoja katika maeneo nyuklia ya Korea Kaskazini. Upande wa pili wa rasi hii iliyogawanyika, Korea Kaskazini imeghadhibishwa kweli kweli na kusema Marekani inaomba vita.
Ikiwa rasi ya Korea na dunia zitajiingiza katika vita vya nyuklia kwa sababu tu ya upuuzi wa Marekani, basi Marekani lazima iwajibike moja kwa moja.
Hata ifiki wiki moja tangu Korea Kaskazini kufanya jaribio la kombora lake kubwa kabisa ambalo Kim Jong-un amesema ni hatua muhimu sana, huku Marekani ikisema kuwa ni ishara ya hatari kubwa.
I think it's increasing every day.
Nafikiri kila siku mambo yanaongezeka. Hii inamaanisha tumo mbioni kweli kweli kutatua tatizo hili, na sio sisi pekee, au sio? Lakini Marekani na washirika wetu wote tunajua China ina ushawishi wa kiuchumi kwa Korea Kaskazini. Na kusudia huwezi kufyatua kombora bila mafuta, au vipi? Hivyo basi kuna njia ya kutatua tatizo hili. Lakini ndio tumo mbioni kwa sababu yeye anatukaribia sana sana na hakuna muda wa kupoteza.
Hivyo sasa hali ndio kama hii na vita vya maneno vinaendelea. Korea Kaskazini iko karibu sana kutimiza ndoto yake na utawala wa Trump unajipima misuli yake. Hakuna ishara ya kufanyika majadiliano wala njia ya kujitoa. Suluma Kasim, BBC.
Na maelezo kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Sakata hilo la Korea Kusini, Korea Kaskazini, hali kadhalika na Marekani. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Aliyekuwa rais wa Yemen Ali Abdallah Saleh ameuawa katikati ya mapigano makali kati ya wafuasi wake na waasi wa Kihuthi katika mji mkuu Sanaa. Picha na video kwenye mitandao zinaonyesha mwili wake ukiwa umefunikwa nusu kwa blanketi huku akiwa na jeraha kubwa kichwani. Wahuthi na maafisa kutoka chama chake cha kisiasa wanasema aliuawa nje ya Sanaa wakati msafara wake uliposhambuliwa na wapiganaji wa Kihuthi. Uingereza na Muungano wa Ulaya zimeshindwa kufikia makubaliano ya kuingia hatua ya pili ya mazungumzo kuhusu Uingereza kujitoa kwenye muungano huo wa Ulaya, Brexit. BBC ina taarifa kuwa Waziri Mkuu Theresa May amekatisha mazungumzo baada ya chama kikuu cha jimbo la Ireland ya Kaskazini DUP kusema hakiwezi kuunga mkono makubaliano hayo yenye umuhimu mkubwa kwa Jamhuri ya Ireland.
Uchunguzi uliofanywa na taasisi ya kupambana na rushwa Afrika Kusini umekuta zaidi ya dola milioni 20 zilitumiwa kinyume na gharama halisi ya maandalizi ya mazishi ya Nelson Mandela. Taasisi hiyo imeeleza jinsi maafisa wa serikali walivyoiba fedha hizo na kuongeza bei za manunuzi. Fedha zilizotengwa kwa ajili ya jamii masikini zilitumiwa kununuliwa vitu kwa bei za juu, mfano ni fulana za kumbukumbu. Mcheza filamu veterani kutoka India Shashi Kapoor amefariki dunia mjini Mumbai akiwa na umri wa miaka 79. Bwana Kapoor unayemwona hapo kutoka katika moja ya familia za wacheza filamu wakubwa, alionekana katika filamu za Kihindi za lugha zaidi ya 100. Alicheza filamu maarufu za kimapenzi za Bollywood katika miaka ya 70 na 80, lakini akafahamika zaidi kimataifa kwa nafasi yake kwenye filamu za lugha ya Kiingereza. Mawaziri wa mazingira kutoka mataifa karibu 100 wanakutana jijini Nairobi nchini Kenya kutafuta suluhu ya kudumu kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Kongamano hilo linalenga haswa kupunguza idadi ya plastiki baharini ambayo shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa imefikia viwango vya hatari. Baadhi ya viumbe hai wanaathirika na uchafuzi huu ni kasa, kama vile anavyotuarifu Esther Kahumbi.
Kenzo ana hamu sana ya kurudi baharini. Ni kasa aliyeokolewa na mvuvi katika pwani ya Watamu nchini Kenya, na baada ya ukaguzi sasa yuko tayari kurudi nyumbani. Yeye ana bahati, wenzake wengi wanapatikana tayari wamefariki, miili yao ikielea baharini, na kinachowaua ni uchafu wa plastiki, na watafiti katika pwani hii wanasema unakusanyika kutoka maeneo ya Indonesia, Madagascar na Yemen.
The pollution is a major threat, both the sewage, the plastic pollution, and the nutrients coming out of the agriculture.
Uchafuzi huu una hatari kubwa mno, uwe ni wa plastiki au maji ya taka, na tumeshuhudia ongezeko la uchafu huu baharini.
With an increased agriculture, we're also having much more nutrients overload coming into the ocean.
Kwa sasa 80% ya uchafu baharini ni plastiki, na hili ni tatizo kubwa.
And 80% of all the litter in the ocean is plastic.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, tani 8.8 za plastiki zinatupwa baharini kila mwaka. Kasa wanakula uchafu huu wakidhani ni viwavi vya baharini au samaki wengine, na athari yake ni kuwa uchafu huu unafunga koo na hatimaye wanakufa njaa. Shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa linaonya kuwa kufikia mwaka 2050 idadi ya plastiki baharini itakuwa juu kuliko samaki. Changamoto sasa ni kupunguza idadi ya plastiki ili kuokoa viumbe hai wanaoishi humo.
3 billion of people is depending on fisheries, and it's almost 40%, so almost half of all the fish stocks is seriously under pollution.
Watu bilioni 3 wanategemea uvuvi. Karibu nusu ya maeneo ya uvuvi yameathirika, na hili ndio tishio kwa binadamu wanaotegemea sekta ya uvuvi.
So that is, of course, a threat to the whole food security for the livelihood of mankind.
Kulingana na watafiti kutoka Marekani, zaidi ya tani bilioni 9.1 za plastiki zimetengenezwa kufikia leo. Mataifa kama Kenya na Rwanda tayari yamepiga marufuku utumizi wa mifuko ya plastiki. Japo ni hatua mbele, itachukua juhudi zaidi kupunguza uchafuzi wa mazingira kwa plastiki ngumu zaidi kama hizi, na hatimaye huenda kasa wengine wengi wakaokolewa. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, na sasa tuungane na January Makamba, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais wa muungano na mazingira nchini Tanzania. Tunaungana naye moja kwa moja kutoka mkoani Iringa nchini Tanzania. Karibu sana January Makamba. Tumesikia katika taarifa hii Esther Kahumbi, mwaka 2020 huko kutakuwa na plastiki nyingi baharini kuliko samaki.
Ndio, ni hatari kubwa, ni janga kubwa la mazingira, lakini pia la kiuchumi, la kiafya. Kwa hiyo ni muhimu sana nchi zote duniani zitengeneze mkakati wa pamoja wa kukabiliana na hali hiyo.
Januari, tukitizama kwa mfano nchi ya Kenya imepitisha sheria kwamba huruhusiwi kuingia na mfuko wa plastiki nchini Kenya, na juzi tulivyoenda kwenye uchaguzi, ukifika tu uwanja wa ndege wanapekua na kuhakikisha huingii nchi hiyo na mfuko wa plastiki. Lakini nchi nyingi Afrika hazifuati mfano huo. Kwa nini?
Nadhani kwamba kwa muda mrefu mifuko ya plastic kwa miaka 20 iliyopita na miaka 30 imeingia katika mfumo wa maisha ya watu kwa kina sana, kiasi kwamba kuziondoa kwa wakati mmoja inataka jitihada kubwa na za ziada ambazo wakati mwingine zitakuwa na athari labda ya muda mfupi ya kiuchumi.
Januari, lakini ukitizama samahani na kukatisha, ukitizama lakini Rwanda imefanikiwa sana, ambao walipiga marufuku miaka mingi tu iliyopita. Kenya wameanza tu mwaka jana na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini nchi haziigi mfano huo? Najua mifuko tumetumia kwa miaka mingi.
Na huo ndio mwenendo, na manake hapo zamani za kale hapakuwa na mifuko ya plastiki na maisha yaliendelea.
Na mimi nina hakika kabisa kwamba inawezekana kuwa na nchi, dunia na mazingira bila mifuko ya plastiki. Na ukitazama mwenendo na mwamko mkubwa sasa hivi duniani ni kuondokana na mifuko ya plastiki, lakini kila nchi ina changamoto mahususi, ina mazingira mahususi na uwezo wa kukabiliana na mbadala wa plastiki kwa kasi tofauti, lakini kila nchi ndio mwenendo, na hata sisi Tanzania ndio uamuzi ambao tumeufikia. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kutengeneza taratibu za kuwezesha kufikia hiyo azma kwa namna ambayo itakuwa na mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu pia imetokea mifano ambapo nchi zimezuia matumizi ya mifuko ya plastiki bila maandalizi ya kutosha, mwisho wake katikati wakashindwa kutofanikiwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba huu ndio mwenendo na sote tunataka hivyo, na sisi Tanzania tunajiandaa kufanya hivyo, lakini maandalizi ya kuondokana na mifuko ya plastiki ni muhimu zaidi kuliko tamko la kuondokana na mifuko ya plastiki.
Na unapozungumzia maandalizi, maanake ukiangalia hii mifuko ya plastiki au chupa za plastiki zina labda njia nzuri ni kuchakatua na kuhakikisha kwamba zinatumika kwa mfumo mwingine. Nyinyi mna mipango ya kufanya hivyo?
Ndio, sasa hivi suala hili linangoja. Kwanza ambacho tumeamua sisi ni kufanya utafiti wa kina katika nchi yetu kujua ni kwa kiasi gani mifuko ya plastiki inatumika, maeneo gani inatumika, viwanda vilivyopo, ajira zilizopo kwenye mifuko ya plastiki, mifuko ya plastiki inayozalishwa ndani ya nchi, inayotoka nje ya nchi, na pale tutakapoamua kuondokana na hili, mbadala utapatikana kwa uharaka na kwa kiasi gani. Kwa hiyo kuna hatua nyingi za kikodi za kuweza kuhamasisha wale watakaoweza kuzalisha mifuko mbadala, lakini pia mifumo ya kisheria na kitaasisi ya kuweza kudhibiti hasa pale mnapoamua mmezuia, basi muwe na uwezo wa kiutawala, administrative capacity, ya kuweza hasa kuzuia, sio kutoa tamko tu alafu bado kila mtu ana mifuko barabarani. Kwa hiyo inaonekana kwamba hamkuwa mmefanya maandalizi mazuri. Kwa hiyo sisi kama Tanzania, cha msingi kwetu ni maandalizi ya hakika. Hata ukiangalia kwenye nchi ambazo zimefanikiwa kama Rwanda kwa mfano, na hata Zanzibar, walitangulia kwa kuwa na maandalizi ya kutosha, na kubwa hasa ni elimu kwa umma, ushirikishwaji wa umma kuhusu hatua hii kubwa ambayo itaathiri kwa kiasi kikubwa mazoea ya watu na namna walivyozoea kuishi.
Asante sana January Makamba, huyo waziri wa mazingira wa Tanzania akizungumza nasi moja kwa moja kutoka mjini Iringa nchini Tanzania. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Marekani na Korea Kusini wameanza mazoezi makubwa zaidi ya pamoja ya kijeshi. Jeshi la Marekani limesema kuwa zoezi hilo la pamoja ni la kuhakikisha kuwepo na amani na usalama katika eneo la rasi ya Korea. Hii inafanyika wiki moja baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio ya kombora la masafa marefu. Mawaziri wa mazingira wamekutana Kenya kutafuta suluhu ya kudumu kukabiliana na uchafuzi wa mazingira, haswa kupunguza idadi ya plastiki baharini. Baadhi ya viumbe wanaoathirika na uchafuzi huu ni kasa. Wanawake wengi wanaoishi na virusi vya ukimwi wanajifungua watoto wenye afya njema kabisa wasiokuwa na virusi wanapotumia dawa za kufubaza ukimwi. Utaratibu huu unapunguza hatari ya kuambukiza virusi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Jacqueline Wambui anaishi na virusi vya ukimwi na ni mama wa watoto watatu ambao wote hawajaambukizwa virusi. Jacqueline ameolewa na mume wake hana virusi. Anazungumzia changamoto anazokutana nazo ikiwemo unyanyapaa unaokutana nao kila siku maishani.
Ile kitu ngumu ilikuwa kuwaambia watoto wangu. Nilikuwa nashinda venye nitawaambia, lakini sasa uzuri, sijui kama ni uzuri ama ni ubaya, walikuja wenyewe na wakaniuliza na ilibidi niwaambie. Na ilikuwa tu dakika chache ni decide kama itabidi niwaambie ukweli ama niwadanganye. So vizuri sasa niliwaambia ukweli, na tangu hiyo time sasa wameshinda tu wakiniuliza kama ni dawa ninameza ama ninaendelea aje. So hiyo ilikuwa tu ngumu, ni venye tu nilikuwa naogopa venye nitawaambia, lakini uzuri hata venye ningeelezea watu wengine, si vizuri kufichia watoto wetu juu pengine mtoto already anajua, lakini we bado unaona kama unadanganya. So ni vizuri umwambie kuliko asikie kutoka mtu mwingine. Nilikuwa mgonjwa, sikuwa natoka kwa kitanda, so wakitoka shuleni hawanioni. So siku moja wakaingia tu kwa room na wakaniuliza kwani ni nini mbaya.
So of course nikastuka na nikawauliza, mshaambiwa juu ya ukimwi shuleni? Sasa yule mtoto wa pili akaniambia, mwalimu alituambia mtu akiwa na ukimwi wao anakufa. So nikamwambia okay, mi sina mpango ya kukufa juu najua lazima niwalee na kuna dawa hapa ninameza, dawa nitameza alafu nitakuwa sawa. So akaniuliza kwa hivyo utameza dawa na utakuwa sawa? Nikamwambia na story ikaisha hivyo. Unajua mapenzi ni ile ile na watu hawachaguangi wale watu wanapenda, si ndio? Inakujanga tu, what do we call it in Swahili, physical attraction. Yeah, and also again now you sasa utajua venye mtaanza kupendana. So advantage sasa kwangu ni sasa bwanangu alikuwa ashajua status yangu kutoka kitambo juu tumejuana for a long time. Kwa hivyo si kitu ati ilikuwa nimkalisha nimwambie status yangu. So venye alianza kuni approach, of course alikuwa anajua that anani approach kama nikiwa kwa hii status. So haikuwa ngumu sana kulingana sasa na status yangu ya HIV. Ningewaambia waende hospitali wakisikia, wakijua hali yao, especially kama wanataka kupata mtoto, waende waongee na daktari. Daktari ataweza kuadvise vizuri wenye wataweza kukinga nini mtoto asiambukizwe pia.
Jacqueline Wambui huyo ambaye anaishi na virusi vya ukimwi. Miezi mitano iliyopita serikali ya Nigeria ilizindua mradi wa uuzaji nje zao la viazi vikuu kama njia ya kujikwamua kutokana na utegemezi wa mafuta kwa uchumi wake na kuweza kutoa ajira kwa vijana wake katika sekta ya kilimo. Nigeria ndio mzalishaji mkubwa zaidi wa zao hilo duniani kufikia mamilioni ya tani kila mwaka, lakini tayari mradi huo unaonekana kushindwa kutekelezwa. BBC imezuru kijiji cha Agyaragu kaskazini mwa Nigeria kinachozalisha zao hilo kwa wingi. Dayo Yusuf ana maelezo zaidi.
Mnamo mwezi Juni, Nigeria ilianzisha mpango wa kusafirisha viazi vikuu Marekani na Ulaya kama njia ya kupunguza utegemezi wake kwa mauzo ya mafuta. Serikali inaamini kuwa mauzo ya viazi hivi yataipatia takriban dola bilioni 6 kila mwaka na kuzalisha maelfu ya ajira, na hivyo wananuia kupanua uchumi wake. Hapa lengo la serikali ni kuona viazi vikifika umbali wa hadi masoko ya London, Marekani na kwingineko ambako watumiaji wake ni wengi, hasa wa Nigeria waishio nje ya nchi. Lakini mambo sio rahisi hivyo. Japo Nigeria ndiyo mzalishaji mkubwa zaidi wa zao hili duniani, inakisiwa kuwa takriban 30% inaharibikia nyumbani. Tatizo kubwa ni ukosefu wa maghala mazuri ya kuhifadhia viazi. Usafiri pia ni mbovu na wachuuzi wa nyumbani na wanaouza nje wanahangaika.
I'll be able to export like 76 tons of yam.
Ningeweza kuuza takriban tani 6 au 7 za viazi vikuu nchini Marekani, lakini tatizo kubwa ni ufadhili. Kwa hiyo iwapo serikali ingehimiza mabenki kutusaidia, nadhani ingetufaa sana.
Better for us.
Wengi pia wameshutumu serikali kwa kukosa kuweka viwanda vya kusaga viazi, hivyo wakisema kuwa hii ni fursa kubwa inayopotea, lakini serikali inasema sio ya kulaumiwa.
Fantastic idea, but
Ni wazo zuri sana, lakini hebu waulize hao gharama ya kuunda kiwanda cha kusaga viazi, na hiyo ni ghali mno.
it's very expensive.
Takriban tani 200 za metriki ndizo zinasafirishwa Ulaya na Marekani tangu kuanzishwa mradi huu mwezi Juni, na hiyo ni idadi ndogo sana ikilinganishwa na milioni 60 zinazozalishwa kila mwaka. Serikali inataka zao hili kuchukua mahala pa mafuta katika uchumi wake kufuatia kuanguka kwa bei ya mafuta duniani. Lakini pia kunao wasiwasi kuwa uuzaji nje wa zao hili ambalo ndilo chakula cha msingi kote Nigeria kutasababisha bei yake kupanda nchini, na watakaoathiriwa ni wale maskini. Wakulima wenyewe wanapendelea zaidi wazo hili la kuuza nje, lakini wanasema kuwa ni muhimu kuwe na usaidizi.
Ni dai yanzu
Tunahitaji usaidizi wa serikali, tunahitaji mikopo, matrekta, mbolea na hata dawa za kunyunyizia. Tukipata vitu hivi, tutaweza kuzalisha kiasi kikubwa zaidi ya tunachopata sasa.
za mu ci gaba tafiya.
Chakula hiki ni maarufu sana nchi za ng'ambo, ambao wanaona kama ukumbusho wa nyumbani. Sasa wanasubiri serikali kuamua njia bora zaidi ya kuwafikishia. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, katika michezo baadaye kidogo, Manchester City wakiendelea kuvunjilia mbali rekodi za ushindi za ligi kuu, wakati tunasubiri kuona dabi ya Manchester itakuwaje. Beryl Wambani atakuwa hapa na habari hizo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London.
Karibu tena michezo na BMW.
Asante sana Salim. Tuanze na michuano ya CECAFA baina ya mataifa ya Afrika Mashariki na Kati inayoendelea nchini Kenya. Mabingwa watetezi Uganda Cranes wameanza kampeni ya kutetea taji lao kwa kuteleza alasiri ya leo. Cranes wamebanwa na Burundi sare ya kutofungana mechi iliyochezwa mjini Kakamega. Ingawa walimiliki sehemu kubwa ya mchezo na kufanya mashambulio mengi zaidi ya Burundi, safu ya ushambuliaji ya Uganda haikufanya kazi nzuri ya kumalizia. Hivyo timu hizo mbili zikaondoka na alama moja kila mmoja. Uganda Cranes ndiyo timu iliyofanikiwa zaidi katika historia ya mashindano hayo ya CECAFA, wakiwa wameshinda kombe hilo mara 14. Wako katika kundi B pamoja na Ethiopia na Sudan Kusini, na mechi yao inayofuata ni Ijumaa dhidi ya Sudan Kusini. Katika mechi za ufunguzi wa mashindano jana Jumapili, wenyeji Kenya waliifunga Rwanda bao 2-0. Mechi nyingine ya kundi hilo la A, Libya wanaoshiriki kama wageni walitoka sare bila kufungana na Tanzania Bara. Kesho Jumanne, Rwanda watakuwa uwanjani tena dhidi ya Zanzibar. Baadaye katika uwanja huo huo wa Machakos, Kenya itachuana na Libya. Mjini Kakamega, Ethiopia itakutana na Sudan Kusini, mechi ya pili ya kundi B. Mashindano ya CECAFA yatamalizika Disemba tarehe 17. Jumapili ijayo Manchester City watakuwa na fursa ya kujiongezea sifa ya ziada dhidi ya mahasimu wao na majirani Manchester United, timu hizo mbili zitakapokutana katika Old Trafford, ligi kuu ya England. Ushindi wa bao 2-1 dhidi ya West Ham hapo jana uliwawezesha Manchester City kusawazisha rekodi iliyokuwepo ya ushindi wa mechi 13 mfululizo kwenye ligi kuu ya England. Rekodi hiyo ilikuwa inashikiliwa kwa pamoja na Arsenal na Chelsea. Jumapili, ikiwa Man City wataifunga Manchester United ya Mourinho, watakuwa timu ya kwanza katika ligi kuu ya England kushinda mechi 14 mfululizo. West Ham walitangulia kufunga, lakini Nicolas Otamendi akasawazisha muda mfupi baada ya mapumziko. Zikibakia dakika 7 mechi kumalizika, Kevin De Bruyne alifunga bao la ushindi la Manchester City. Usiku huu kuna mchuano mkubwa wa ligi ya kikapu nchini Marekani, NBA. Cleveland Cavaliers wanatazamia ushindi wa 12 mfululizo wanapokwenda kucheza dhidi ya Chicago Bulls. Cavs kwa sasa hivi wanashikilia rekodi ya kushinda mechi nyingi mtawalia bila kupoteza katika NBA msimu huu, wakiwa wameshinda michezo 11. Chachu ya matokeo hayo imekuwa ni nyota wao mahiri LeBron James. Wanahitaji kushinda michezo miwili tu ifuatayo, na hapo watakuwa wamevunja rekodi yao wenyewe ya kushinda mechi nyingi pasipo kupoteza. Waliiweka mwaka 2009. Ni hayo tu Salim katika michezo.
Asante sana Beryl Munoko Wambani, ndio maana ya BMW hiyo. Tuangalie ujumbe wako sasa ambao umeniandikia kuhusiana na mazingira. Nimekuuliza wewe binafsi unafanya shughuli gani kuhakikisha unalinda mazingira ya dunia. Shaban Bigiri, asante sana, umeniandikia hapa kwenye Facebook. Shibi unasema unapanda miti isiyo na madhara kwa tabia ya nchi na yenye kuhifadhi mazingira, maji katika maeneo chemchemi pamoja na pembezoni mwa mito, bila kusahau kulinda iliyopo. Dennis Mshobozi, asante sana kwa ujumbe wako vile vile, na Aquino Msombe unasema unahakikisha unaepuka uchafuzi wa mazingira. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na kumbuka tunaweza kuwasiliana kupitia Twitter. Unaweza kuni tweet na mimi nikakutweet na kwa tuna tweetiana. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huo. Kwa niaba ya Beryl Lombani, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.